Habari za saizi mtazamaji wa Perfect Treatment TV, ninakukaribisha katika chaneli yetu hii ambayo tunakuwa tukizungumzia mambo mbalimbali yanayohusiana na masuala ya afya na tiba kwa ujumla. Na katika siku ya leo mtazamaji wangu, nimekuandalia kitu kinachokwenda kwa anwani ya dawa ama tiba ya nguvu za kiume. Mtazamaji wa Perfect Treatment TV, katika siku hii ya leo nimekuandalia tiba ambayo itakuwa inajumuisha vitu takribani 6. Kwa pamoja vitu hivi tukivichanganya pamoja ndio vitatuletea dawa ambayo ni nzuri sana katika swala la kutibu tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Mtazamaji wa Perfect Treatment TV, endapo utaweza kutengeneza na kufata taratibu kama jinsi ambavyo nitakavyokuelekeza, basi una uwezekano mkubwa kulitatua tatizo hili tena moja kwa moja, na usiwe tena mtu ambaye unapata shida sana katika ndoa yako. Kwa hiyo hii itakuwa ni suluhisho la kufanya ndoa zenu ziweze kuwa katika hali ya usawa na katika hali ya upendo wa aina yake. Mtazamaji wa Perfect Treatment TV, dawa hii kama nilivyotanguliza inahitaji vitu takribani 6. Kwa uchache uchache, hebu twende tukaangalie vitu hivyo ili tuweze kujua sasa ni namna gani ya kuweza kuitengeneza dawa ambayo inaweza ikakuletea amsha amsha, na endapo mtu mtumiaji ataitumia kama nitakavyoelekeza, basi usiku unakupa na kuwa hapatoshi. Sasa vitu vyenyewe ambavyo tunatakiwa kuwa navyo ili tuweze kutengeneza dawa yetu, mambo ya msingi kabisa unayotakiwa kuwa nao, cha kwanza unatakiwa kuwa na kungumanga. Hapo utatakiwa kuwa na kungumanga, mtazamaji wa Perfect Treatment TV, na kwa Kiingereza inafahamika kama nutmeg. Lakini kitu cha pili unatakiwa kuwa na tangawizi. Unatakiwa kuwa na tangawizi, na kwa Kiingereza vile vile tangawizi hii inafahamika kama ginger. Na kitu cha tatu tunatakiwa tuwe na mbegu za tikiti maji. Mbegu za tikiti maji au kwa Kiingereza zinaitwa watermelon seeds. Lakini vile vile tukiachana na mbegu za tikiti maji, tunatakiwa vile vile tuwe na kitu kingine kinafahamika kama hurinjani. Hurinjani hii inafanana sana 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 na tangawizi, lakini yenyewe kidogo ina utofauti na tangawizi. Hurinjani hii kwa Kiingereza inafahamika kama galango. Kwa hiyo kwa Kiingereza inafahamika kama galango. Sasa mtazamaji wa Perfect Treatment TV, kitu cha tano tunachotakiwa kuwa nacho, tunatakiwa kuwa na asali, na hapa tutatakiwa tuwe na asali lita 1. Vile vile tutatakiwa kuwa na maziwa. Tutatakiwa kuwa na maziwa, na hapa vile vile tutatakiwa kuwa na maziwa freshi ambayo ni maziwa lita 1, na hapo mtazamaji wa Perfect Treatment TV tutatakiwa kuwa na maziwa ya ng'ombe. Kwa pamoja vitu hivyo sita, mtazamaji wa Perfect Treatment TV, ndio vitaweza kututengenezea dawa yetu, dawa ambayo ni mujarabu sana katika kuongeza nguvu za kiume. Na nitapenda mtazamaji wangu wewe ambaye utakaweza kutumia dawa hii uje kukomenti hapo baada ya kuona matokeo, ili watu wengine na wenyewe wajue kwamba dawa hii ni ya uhakika. Mtazamaji wa Perfect Treatment TV, narudia, utakapotumia dawa hii basi kutakuwa na hamsha hamsha ya aina yake katika usiku. Au usiku huo utakuwa ni usiku usiosemekana kutokana na jinsi nguvu ambavyo utakavyokuwa nayo, kwa sababu dawa hii vile vile inatia nguvu. Dawa hii inaweza ikakufanya vile vile ukaweza kurudia tendo zaidi ya mara moja. Kwa hiyo ni dawa ambayo ni mujarabu sana. Sasa twende tukaangalie ni namna gani ya kuweza kuitengeneza dawa yetu hii ili kuweza kusaidia kuondoa kadhia hiyo au tatizo hilo. Sasa kitu cha kwanza utakachotakiwa kukifanya, utachukua kungumanga. Kungumanga hizo utatakiwa kuzisaga, na baada ya kuzisaga utapata unga. Kwa hiyo ule unga ndio tutakuja kuutumia, na hapo tutahitaji tupate kijiko kimoja cha unga wa kungumanga. Mtazamaji wa Perfect Treatment TV, dawa hivi inaweza ikapatikana katika maduka ya dawa za asili. Kwa hiyo ukienda ukisema kungumanga au nutmeg watakupatia hiyo kungumanga. Kitu cha pili, mtazamaji wa Perfect Treatment TV, ni tangawizi. Hapa tangawizi Vile vile utatakiwa kuitengeneza vizuri, usage, kisha upate kijiko kimoja cha unga wa tangawizi. Kwa hiyo hapo tutakuwa tumepata unga kijiko kimoja wa kungumanga, lakini vile vile unga kijiko kimoja, unga wa tangawizi kijiko kimoja. Kitu cha tatu ambacho tutatakiwa kukichanganya kingine, tutatakiwa kupata mbegu zile za tikiti maji. Mbegu hizo utatakiwa kuzikausha vizuri, mtazamaji wa Perfect Treatment TV, katika jua, na baada ya kukauka uzitwange au uzisage katika grinder. Baada ya hapo utachukua tena na yenyewe unga kijiko kimoja. Kwa hiyo mpaka hapo tutakuwa tuna unga za aina tatu: unga wa kungumanga, tangawizi pamoja na unga wa mbegu za tikiti maji. Vile vile sasa, mtazamaji wa Perfect Treatment TV, utachukua tena hurinjani ama galango kwa Kiingereza inafahamika hivyo, utaikatakata, utaimenya vizuri, kisha utaikatakata vipande vidogo, alafu utaanika, alafu baada ya kuanika ikishakauka utasaga, utapata unga. Na yenyewe vile vile utachukua kijiko kimoja. Dawa hizi zote nilizoziainisha hapo juu, nilizoziainisha hapo awali, mtazamaji wa Perfect Treatment TV, dawa hizi zote unaweza ukazipata katika duka la dawa za asili isipokuwa tu mbegu za tikiti maji. Lakini vilivyobakia vyote hivi, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, unaweza ukavipata katika duka la dawa za asili. Sasa baada ya kupata unga wa kungumanga, tukachanganya na unga wa tangawizi kijiko kimoja, tukachanganya na unga wa mbegu za tikiti maji kijiko kimoja, lakini vile vile tukachanganya na unga wa hurinjani kijiko kimoja. Hapo tutakuwa tumepata mchanganyiko wa dawa kuu nne. Sasa mchanganyiko huo tutautia katika sufuria, mtazamaji wa Perfect Treatment TV. Baada ya kutia katika sufuria, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, tutakwenda kuchanganya na maziwa lita 1. Sasa hapo baada ya kwenda kuchanganya na maziwa lita 1, tutachukua pia vile vile asali lita 1. Tutachanganya pia na asali lita 1. Kwa hiyo hapo sasa tutakuwa tumechanganya mchanganyiko wa vitu vyetu vyote. Baada ya hapo sasa, mtazamaji wa Perfect Treatment TV, kitakachotakiwa kufata, utatakiwa kuchemsha sasa mchanganyiko huu tulioupata hapa. Utaenda kuchemsha katika jiko, utachemsha mpaka uhakikishe asali na dawa ndiyo vimebakia. Kwa hiyo yale maziwa yamekauka na imebakia asali na dawa. Kwa hiyo utachemsha mpaka upate kiasi hicho nilichokwambia, asali na dawa ibakie. Hapo sasa mchanganyiko wetu utakuwa sasa umekamilika, na hapo mtazamaji wa Perfect Treatment TV tutakuwa tumepata dawa yetu ya kutuwezea kutuletea amsha amsha katika usiku, dawa yetu ya kuweza kutuongezea nguvu, dawa yetu ya kuweza kuimarisha maumbile yetu yaweze kuwa yenye kusimama barabara. Sasa twende tukaangalie matumizi. Kabla sijaenda kuangalia matumizi, mtazamaji wa Perfect Treatment TV, dawa hii vile vile inaweza kusaidia watu ambao ni wa jinsia ya kike, na maanisha wanawake ambao wanakuwa na tatizo la kuto kupata hisia za karibu. Kwa hiyo na wenyewe vile vile hii inaweza kuwasaidia. Vile vile dawa hii inaongeza ladha na kuleta hamu kubwa sana pindi mtumiaji atakapoitumia. Sasa twende tukaangalie matumizi. Matumizi ambayo utatakiwa kutumia, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, utatakiwa kuwa unatumia vijiko vitatu mara tatu kwa siku. Tena utatakiwa kutumia kwa muda wa siku 21. Kwa hiyo dozi yetu hii utatumia kwa muda wa siku 21, utatumia vijiko vitatu mara tatu kwa siku, kwa maana ya kwamba kwa siku moja utakuwa umetumia vijiko 9. Vitatu asubuhi, vitatu mchana na vitatu usiku. Kwa hiyo kwa pamoja vitu hivi vyote, mtazamaji wa Perfect Treatment TV, hapo ukitumia ndani ya siku hizo nilizokuambia siku 21, utakuwa umekamilisha tiba yako. Sasa mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, baada ya kukamilisha tiba yako hiyo ya ndani ya siku 21, utakuja kuona Tofauti utakuja kuona balaa la tiba hii, utakuja kuona hatari ya tiba hii. Mtazamaji wa Perfect Treatment TV, kwa uchache tu naweza kusema kwamba yoyote atakayeweza kutengeneza, atakayediriki kutengeneza tiba hii, basi ningependa aje kukomenti hapa matokeo, ili na watu wengine na wenyewe waweze kujua na wenyewe waweze kutamani kutengeneza tiba hii, kwa maana tiba hii ni mujarabu na inaondoa tatizo hili moja kwa moja. Hautokuwa unahitaji tena, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, kutumia madawa ya kila kabla ya tendo. Yani kila kabla ya tendo unatakiwa utumie ndio uweze kuliendea tendo vizuri. La hasha, hapo ukishatumia hivi ndio inakuwa basi, mtazamaji wa Perfect Treatment TV, kinachobakia ni kuzipeleka safari zako jinsi zinavyostahili kwa ufanisi wa hali ya juu. Kufikia hapo, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, sina cha ziada. Ninakusisitiza wewe mtazamaji wangu ambaye bado haujasubscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali ambazo tunakuwa tukiziweka katika chaneli yetu hii, uweze kufahamu mambo mbalimbali yanayohusiana na swala ya tiba na afya kwa ujumla. Kufikia hapo, mtazamaji wa Perfect Treatment TV, na kutakia siku njema.